Faraja au ni furaha kuona vitu vinavyozungumzwa hapa ni vikubwa, saa ingine vinaweza vikazidi watu upeo. Mungu siku zote nasema ana mahitaji mawili tu. Mungu ana vitu vyote, lakini mahitaji yake ni mawili tu. Anatafuta wale wamwabuduo katika roho na kweli. Baba huwatafuta hao, ndio hitaji lake kubwa. Bwana asifiwe. Lakini hitaji la pili ni mtume nani? Mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Watu wa Mungu, watumishi wa Mungu hapo wameamsha kitu kikubwa ambacho kinaweza kikatuzidi ufahamu. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Mimi hapa sasa hivi niko kama mtumishi, lakini pia mimi ndio mwenyekiti wa mikesha hii. Kwa hiyo nataka kuzungumza sehemu ndogo tu, alafu tunaingia kwenye maombi. Mimi nishukuru kwa kazi kubwa ambayo Mungu amewapa watumishi wa Mungu, Askofu Fredrick pamoja na Mama Serafina pamoja na CPCT na wachungaji wote mlioko hapa. Nyinyi ni watu wa thamani sana. Lakini nishukuru pia kwa ajili ya kila mmoja anayehusika kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya jambo hili. Mimi naitwa Mchungaji Justine Damian. Wokovu wangu nimeelezea hapo nyuma haukuwa wa kawaida, kwa sababu kama alivyozungumza Apostle Zinga, kuna watu tuna historia ngumu, lakini tumefika hapa kwa sababu tulikutana na misingi imara. Na tangu tumeanza, naanza kuona badiliko kubwa. Waimbaji wengi walikuwa naimba, wakimaliza wao wanaondoka wanaenda kukaa nje. Lakini sasa hivi naona waimbaji wakiimba wanakaa chini. Hebu wapigie makofi. Hili ni jambo ambalo limegusa moyo wangu, nimefurahi sana na ninawaombea sana. Mimi kwenye huduma yangu kwa kweli sikuthamini kitu cha kuimba. Na mimi kanisani kwangu watu wanasifu, wanaabudu kawaida sana, yani sio ile zaidi. Alafu injili nayohubiri mimi kidogo ni kama injili ya kijeshi, ambayo kwa kweli kwa namna moja au nyingine sina huruma na nao wahubiria, na wao wanajua. Mungu akitaka kukufanya uwe komando, waga na huruma na wewe. Wakati amewakomboa wana wa Israeli, hakuwapitisha kwenye njia nyepesi, aliwapitisha kwenye njia ngumu ili wajifunze vita. Duniani hapa tuko kwenye vita. Tumeanzisha uamsho. Umoja ni vita kubwa ambayo kama hatutaijua tuna hatari tusifike tunapotaka kufikia. Watu wa Mungu, mimi niseme Mungu ametupendelea kwa sababu tuko nyakati za mwisho kabisa, na Mungu alitamani kitu cha kutuleta pamoja. Hapa tuna tofauti sana, na wengine wanashangaa jinsi mlivyo, wengine wanashangaa jinsi tulivyo, lakini katika utofauti wetu una maana ya kujifunza. Na hili jambo linaitwa uamsho ni kitu kikubwa mno sana. Walioleta uamsho waligharimika mno, gharama yake ni kubwa. Wakati tulikuwa kwenye mkesha ule uliopita, mtumishi wa Mungu Kameta alizungumza vitu vizito sana. Alisema yeye ni msomi katika ujenzi, ukiharibu msingi, otherwise juu uweke vitu vyepesi, kwa sababu msingi umekuwa na ratio ndogo. Ukitaka uendelee, na uking'ang'ana kuendelea ukaweka uzito ule ule, jengo litaporomoka. Anasema mwenye hekima, mjenzi msomi, huwa yuko tayari kupata hasara, kuvunja msingi na kuanza chini.
Watumishi wa Mungu, kama tutaogopa kuvunja misingi dhaifu, hatufiki. Na kuna watu wanabeza sana ile misingi iliyotangulia, nasema injili ya zamani. Wanasema ya kale ni dhahabu. Na mara nyingi sana mimi nilikopitishwa wakati naokoka, kwa sababu wengine hawajui ushuhuda wangu, mimi nilikuwa nasuka nywele, nilikuwa navaa heleni. Nitaendelea kutoa ushuhuda huko, nimechora tattoo. Swala kushinda jimu anazungumzia jamaa ndio ilikuwa sehemu yangu ya maisha. Lakini disco, mimi nashangaa nilikuwa nacheza sana disco, lakini huku nilikuwa sishughuli sana. Hakuna ukumbi wa disco usiojua Dar es Salaam, haupo. Na hakuna ambapo sipojulikana kwenye makasino yote miezi nyakati hizo. Lakini injili niliyokutana nayo ikanibarisha kama mchungaji, sio hii ya sasa hivi. Unaenda kanisani, unakutana injili, unatoa machozi, unajiona hauna kitu kabisa na huna sifa, na unajiona Yesu akirudi umeachwa. Hiyo ndio niliokoa kwa injili ya kashikashi. Natakia hapo Mungu wakati ameendelea kunifundisha, nikamwambia, nikamuuliza Mungu, kazi yangu ni ipi kwenye kazi ya injili? Ni ipi? Nilipiga magoti, nilia zaidi ya masaa kama 5. Nilipiga magoti kwenye floor nikibeba uchungu, nataka kujua nisiende ovyo ovyo. Wakati nimepiga magoti nikiwa Mbezi Beach, sijui ndo malaika, sijui, nilishikwa mikono yangu hivi juu, ikamenyoka hivi, na magoti yakapigwa ganzi, macho yangu yakafunika. Ninaomba, naona kama naenda kwenye mawingu, natembea, nikitaka kufungua macho siwezi, naomba kwa lugha gani sijui. Baada ya masaa mengi mengi, ndipo picha ikafunguka waziwazi, pa ninajiona nahubiri, halafu na watu wengi tu, wanawake walikuwa wamekaa kulia, wanawake kushoto. Halafu ninalozungumza ni utakatifu, utakatifu, utakatifu 3 times. Ndugu zangu, ukifika mapokezi ya mbinguni, visa yako ni utakatifu. Na kama umeokoka hujabadilishiwa roho, uweze kukubali utakaso. Kanisa la kwanza wakati Yesu anataka kulitumia, wakati anaondoka aliambia mpaka mbadilishiwe roho. Kapo muombe mpaka mbadilishiwe roho. Ukiangalia wanafunzi wasiokuwa na mapungufu mengi, wanapigana, wanagombana, wanachukiana, nani awe mkubwa? Mpaka Yesu anatoa mifano mikubwa, anasema aliyekuwa mkubwa anatakiwa awe mtoto mdogo, awe kama mtoto mdogo. Kwa hiyo watu wa Mungu, nazungumza hivi kwa sababu Mungu alichonitumia ni hicho. Huwa nahubiri hiyo injili, kanisa langu halijai kabisa. Likijaa sana ni watu 30. Hiki ninachozungumza labda niwaite tu wachache walioko hapa, mje hapa mbele muone ninachozungumza. Nahubiri injili ya kubadilika mwili na roho. Watu wa kanisa la Gospel Holiness, njoo hapa dakika chache tu. Sizungumzi kama nalingisha, lakini nataka niwaonyeshe. Hawa ni watu nilikowatoa. Wengine walikuwa wameokoka lakini hawakuwa hivi. Huwa wakiwa hapa watu wanauliza hawa ni watu gani? Kanisa langu sampuli yake ni hivi. Unaona huyu mdada? Huyu mdada ulikuwa huwezi kumtoa kwenye suruali, huyu hapa kabisa. Lakini alivyokuja nikakutana vifungo visivyoachia. Kwa sababu Kumbukumbu la Torati 22 nadhani pale nazungumza mstari wa 5, mavazi yampasao mwanaume asivae mwanamke kwa sababu ni machukizo. Huyu amekaa na mateso miaka 5, kitu kinatembea kichwani hakiondoki. Alivyokuja nikamwambia, usipobadilika mwili na roho, shetani anakushtaki, hutapona. Sio kwamba watumishi wengi wako na nguvu za Mungu, kuna mahali itakiwa ufunge ili ufunguliwe. Huyu hapa hana hata mwaka kwangu, lakini hata kazini wanamshangaa. Hivi vinda anavaa siku zote, mavazi yake marefu Mpaka anamuuliza, wewe siku hizi umeokoka? Na alikuwa ameokoka siku zote. Wanamwambia siku hizi na wewe umeokoka. Vijana wangu wote hakuna anyenyoa kiduku. Ni mwiko. Kuvaa mlegezo. Majinzi yaliyotoboka kwenye magoti ni mwiko. Sizungumzi ufate, ila nazungumza unatakiwa ujue. Tunataka kuletea uamsho wa kina Diamond waliovunja goti, na sisi tukivunja goti tunafanana nao. Na kuna watumishi wanasema mimi nimeitwa injili ya tofauti. Hamna injili ya tofauti na Biblia. Nataka kuwaleta vijana, huwezi kuwaleta vijana kinyume na maadili ya Mungu. Utakuwa na vijana lakini feki, mbinguni hawaendi. Kwangu niliwaambia hivi, Mungu alichonifundisha kila mtu anatakiwa kubaki natural. Hawa wakifungua nywele zao hamna dawa, hamna nini. Na wasalipo wanafunika vichwa sasa na Korinto kwa ajili ya malaika. Ukija kanisani kwangu unakuta malaika wanatembea kwa sababu wametimiza maneno ya Mungu. Na niwaambie hivi, sizungumzi hicho kama najivuna, lakini nazungumza kuna vitu tumevipoteza ambavyo sio leo, tangu zamani vimekuwepo. Anasema mjihadhari juu ya mbweha wadogo. Kuna mbweha wadogo wanalitafuna kanisa. Watu hawaoni mfano. Huyu mama ikueleza alivyokuwa anakunywa pombe, anafanya vitu, ameokoka lakini bado alikuwa na vitu haviko. Huyu mama ulimuona. Ananawa masabuni, anakuwa mweupe kama karatasi. Alipokuja kanisani nikamwambia mama, hii sivyo, acha kumkosoa Mungu, twende na Mungu. Sasa hivi Mungu anambariki kwenye kazi zake zinaenda vizuri, tofauti na maisha aliyokuwa nayo. Na niseme watu wa Mungu, kanisa tukitaka kuleta uamsho lazima tubadilike mwili na roho. Appearance ni ya muhimu. Na wakati naonyeshwa mavazi, wanawake sikuona mwenye shingo pana inaonyesha matiti hapa. Walikuwa wamevaa mavazi yenye shingo mpaka hapa. Hapa mimi mwenyewe hata bado viwango bado. Na blouse zao za mikono mirefu. Na magauni yao ni kama charanga hivi yanayotanuka. Na wanaume niliona wengi wamevaa suti kama Mheshimiwa Bashirima. Hii ni protocol ya mbinguni kabisa, niwaambie. Ni kitu nilikiona. Kama protocol za dunia, wakuu wote, mawakili, sisi tunaita mawakili wa siri za nani? Si ndio? Nani ameshawahi kwenda mahakamani? Mawakili wanavaaje? Mawakili wanavaaje? Smart, shati nyeupe, suruali nyeusi, tai. Kuna mtu hapa akitoka asema ameokoka, watu wanamkatalia, hawezi kukubali. Usafi ni mwili na nini? Mimi nimeweka sheria ngumu, sitaki mzifuate na sikubaliane na siwadharau wachungaji wenu, ila mbinguni ni mbali. Mbinguni ni mbali. Kama kuingia Marekani visa ni ngumu, msifikie mbinguni itakuwa rahisi. Viwango vya Mungu ni vikubwa mno kuliko tunavyofikiria. Na kama tutaweka kanisa katika usafi na utakatifu wa mwili na roho, na ni kibiblia, mkitaka siku moja tufundishe somo la utakaso, nitakuwa tayari. Na tukijipima sasa naona kama hatujawahi kuokoka. Mungu atatembea, kwa sababu waabudu halisi katika roho manake ni watu naishi maisha matakatifu ya Roho Mtakatifu. Full stop. Ndio maana zamani tulikuwa tunapiga makofi roho anashuka. Leo tuna mavyombo makubwa, tunatumia nguvu kubwa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi Mungu Ombeni. Huyo akiimba lazima tu, labda uwe na moyo wa jiwe. Anasimama kwenye nafasi kama ametoa ushuhuda alivyojilinda, lakini sote tuko hivyo hivyo. Ukivaa suruali mwanamke, nyinyi vijana mseme, ukuta mwanamke amevaa nguo ambazo hajastiri, unabaki salama? Semeni ukweli, mnabaki salama? Hamna. Ndio. Muulize Daudi. Daudi aliona mke wa Uria anaoga. Nini kilichotokea? Kisaikolojia mwanaume ni kuona, mwanamke ni kuguswa. Kwa kusema unabaki salama, una roho kama wa Daudi. Wale ni watu waliompendeza Mungu kwa moyo wote, lakini angalia anguko aliyoko nalo. Watu wa Mungu, kama tunarudi pamoja kwa Roho Mtakatifu atuongoze sisi watumishi wa Mungu na makanisa yetu. Na moja kati ya kitu ninachokiogopa ni mimi mchungaji, nisipowaambia ukweli hawa Adhabu yangu mimi, wengine motoni, kichwa kitakuwa juu. Atakayempoteza mmoja wadogo hawa anafungiwa jiwe hapa, unachemka chini kwa chini ndani ya jehanamu. Jehanamu ya moto, ndugu zangu, sio moto mnaojua mimi. Ule unaitwa moto na kiberiti, ule moto na madini aina ya safa, ule moto unanuka uozo, ule moto una funzo unaowala watu, unawatoboa wanabaki kama mabubu. Sitakubali niingie jehanamu kwa kusema watu ili wawe wengi nilegeze. Mimi sina mbingu, wachungaji hatuna mbingu, sisi ni watumishi wake. Tuhubiri ukweli, kesho mtafurahia mkiwa mnaingia kwenye mbingu. Sio rahisi, viwango vya Mungu ni vikubwa. Naomba mwende mkaketi tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msije mkawatenga kwa sababu mmevaa hivyo, yaani wao wameshaona hii ni sahihi kwenye maisha yao. Lakini niseme hivi, hata mimi sikuwa hivi, ila nimemwona Mungu sana kwenye huduma baada ya kubadilika. Kwenye huduma wangu ishafufuka watu wanne, akiwemo mtoto wangu. Huwezi kuviona viwango vya nguvu za Mungu kama hujakita kwenye utakatifu ulio ndani. Na hata kama tunasema tunaombea uamsho, watu wanatutazama tunavyofanya, tunavyokwenda. Mimi saa ingine wanapingana wachungaji, wanasema unawatusha watu mizigo, unafanya bia. Hapana, viwango vya Mungu ni vikubwa. Saa ingine hata kwenye kucheza na kuimba, sio wote my brother kwamba wako hapo wanacheza na kuimba kwa ajili ya Bwana. Kuna wengine wanataka ndoa, na ukiambia wafunge kiuno ndio utashangaa. Wengine watapagawa. Umesema wana shepu sawa, akizunguka mbele na nyuma, kuna kijana hapa abaki, atamfuata atakwambia, dada, umeumbwa kama wana wa Ayubu. Yaani kama mzinga yeye kaongea vizuri rohoni, lakini wa mwilini anajua sasa tufunge kiuno, tuanze zunguka zunguka zunguka. Mkizunguka tu unaanza hofa ndogo ndogo za soda, nimebarikiwa soda. Mwisho wake kwenye simu tunakwenda. Vijana wengi wameanguka kwa staili hiyo. Watu wa Mungu, mimi niseme nimepewa muda mchache, lakini nazungumza hivi kwa sababu naumia. Kuna vijana wengi wananijia nasema naanguka mchungaji, naanguka. Naanguka. Wewe unaanguka na kifafa. Haujamaanisha unachokijua, hujamwabudu, hujamjua unayemwabudu. Ukimjua unayemwabudu, huwezi kuanguka ovyo ovyo. Mimi mwanamke atatokea hapa avue nguo, sina time. Nina mke mmoja tu, huyo ndo na hisia naye, full stop. Sina hisia na mwanamke mwingine. Na ikinitokea natubu, mwambia Mungu nisamehe. Juzi tumepita na mtumishi wa Mungu tunatoka kwenye kikao cha mkesha. Wadada wamevaa nguo za ndani. Nikamwambia mtumishi tupite mbuga za wanyama. Wanaita mbuga za wanyama. Nikamwambia watoto wa Yesu. Azori mtumishi wangu akasema, mimi hapa sitaki kuongea nao. Nikamwambia usiwaogope hawa. Tunawahitaji na naomba grace of God. Tuandae gari moja, tununue soda, tukahubirie makahaba kuanzia Kibo. Usiku tutakwenda kufanya mahubiri ya usiku. Hata mkisema hamna sawa. Wala wajafikiwa hata nukta. Na mwingine akajibu, na sisi tunampenda Yesu. Amevaa kingo cha ndani. Na hapa anasema na sisi ni wa Yesu. Nikasema kweli mwanangu wewe ni wa Yesu. Shida tu hapo umeshaingiwa na yule kibogoyo. Shamezwa. Mtoto akiye kuvaa nguo ya ndani alafu yuko barabarani hana hofu, huyo sio mtu tena. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza hii mission kuifanya. Kati ya mission tulivyoianza kuna makahaba wawili waliokoka kabisa. Kwa hiyo niseme hivi, watu wa Mungu, uamsho tuangalie kwa sura ya ndani kabisa na tuangalie ugumu uliopo. Dunia ina watu bilioni 7. Katika watu bilioni 7 tunataka, tumeanza hapa kuwasha moto. Lazima tuwashe moto ambao una nguvu usiozimika, uweze kupenya kwa watu bilioni 7.
Lazima tuwe na moto wa watakatifu ambao huwezi kuzimwa na mapepo wala wachawi wala nguvu za giza wala picha chafu za mtandaoni. Shetani wa sasa si wa zamani. Shetani wa sasa kama ana uwezo wa kubadilisha mwanamke akawa mwanaume, kuna kitu cha transgender. Huyo shetani achana naye. Shetani anamzaa, shetani ameingia mpaka kanisani. Naogopi kwa sababu kanisa limezimika, uamsho haupo. Tunachotakiwa ili tufikie uamsho, tunatakiwa tubadilishiwe roho, tupewe roho wa Mungu. Biblia inasema Zerubbabeli akabadilishiwa roho. Baada ya kubadilishiwa roho akasimama kwenye nyumba ya Mungu. Naomba nisome mistari michache. Jamani, macho yangu yalikutana na shetani, kwa hiyo msinicheke. Mimi nimeshabadilishiwa roho. Hebu tuende kwenye kitabu cha Hagai sura ya kwanza. Hagai sura ya kwanza mstari wa 13. Hagai 1:13. Au tuanzie 12. Ndipo Zerubabeli mwana Shealtieli, Yoshua mwana wa Yosedaki kuhani mkuu, pamoja na hayo yote mabaki yote ya watu, wakatii sauti ya Bwana Mungu wao na maneno ya Hagai nabii, kama Bwana Mungu wao alivyowatuma, nao watu wakaogopa mbele za Bwana. Ndipo Hagai mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Bwana akawaambia watu akisema, mimi nipo pamoja nanyi, asema Bwana. Bwana akaiamisha roho ya Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na roho ya Yoshua mwana Yosadiki kuhani mkuu, na roho zao na roho za hao mabaki ya watu, wakaenda kufanya kazi katika nyumba ya Bwana wa majeshi Mungu wao. Lakini naomba tuangalie uamsho. Ukisoma kitabu cha Danieli sura 6, huyu jamaa huwa namkubali, ni jamaa alileta uamsho, huwa anaita Sterling, ambaye anacheza picha peke yake. Danieli alicheza ya picha mpaka dunia ikakubali. Danieli alikuwa na ushindi ambao mtumishi mmoja wa Mungu hapa anaweza kuibadilisha watu wa bilioni 7. Wafalme wakaandika barua akasema, Mungu wa mtu huyu hawe Mungu wa watu wote duniani, na asiyemwabudu awekewe vikwazo. Danieli alikuwa mwombaji. Danieli alikuwa mpambanaji. Watu najua habari za Danieli. Nataka tusome Danieli sura ya 6 tu nipite.